Qala ta'ala, anathibitisha ma'iyatullah kwenye Qur'an. Amesema Allah aliyetukuka katika suratu Taha aya ya 46, pale alipomtuma Musa na Harun kuelekea kwa Firaun, akasema subhanahu wa ta'ala, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Akasema Allah kuambia mitume wake na manabii, la takhafa, msiogope nyinyi wawili Musa na Harun, msiogope. Msiogope nini? Anawaambia wasiogope batsha Firaun, vitisho vya Firaun visikuogopesheni mkaogopa, wala msiogope kwamba Firaun na jeshi lake watakuadhibuni au wanaweza wakakuueni. Hofu yenu nyinyi mnalichelea hilo lisije likatokea kabla ya kutimia kwa da'wa hiyo mnayoisimamia na Allah kudhihirisha miujiza yake. Hofu yenu iko hapo. Kwa hiyo msihofu kumhofu Firaun juu ya vituko vyake na ghasia zake, na kwamba huenda akawaua kwa haraka kiasi kwamba haitokuwa da'wa yenu imetimia. La takhafa, msiogope Musa na Harun, la takhafa, msiogope, nendeni kwa Firaun. Innani ma'akuma, hakika mimi ni pamoja na nyinyi wawili, niko pamoja na nyinyi. Ule upamoja wa Allah kwa waja wake ni upi? Je, Allah yuko pamoja na sisi? Naam, yuko pamoja na sisi kivipi? Kwa dhati yake au kwa ilmu yake? Yuko na sisi kwa ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Hapa amemwambia Musa na Harun, innani, hakika mimi, ma'akuma, niko pamoja na nyinyi wawili. Na hii ni sababu ya kuwakataza wasihofu. Hii ndiyo sababu ya kuwakataza wasihofu, kwamba yeye yuko pamoja nao. Sasa wewe uko na Allah, wamuogopa nani sasa? Allah yuko na wewe, amekwambia yuko na wewe, wewe wamuogopa nani tena? Kwa hiyo jumla hii innani ma'akuma, hakika mimi ni pamoja nanyi nyinyi wawili, ta'lilun limujibin nahy, ni sababu iliyopelekea wajibu wa katazo. Katazo la nini? Katazo la kukatazwa wasiogope kumwogopa Firaun. Lakini pia maneno haya mazidu taslia, ni ziada ya liwazo. Allah anawaliwaza, anatoa wasiwasi na kuwaliwaza. Asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Maana yake nini? Nasikia maneno yenu nyinyi wawili, wewe Musa na Harun, na yasikia pia maneno ya Firaun, na kuoneni mlipo ewe Musa na Harun, kadhalika napajua alipo Firaun. Hakuna chochote ambacho kwamba kinafichikana kwangu katika majambo yenu. Kisha jueni kwamba huyo Firaun huyo kichwa chake kiko mikononi mwangu, hazungumzi wala hafanyi vitimbi vyovyote wala hapumui ila kwa idhni yangu na matakwa yangu, na mimi niko pamoja nanyi kwa kuwahifadhi na kuwanusuru na kuwaunga mkono. Hivyo msijali, kana kwamba Allah anawaambia hayo, msijali. Huyo Firaun hapumui ila kwa idhni yangu, na kuona Musa na kuona Harun, kadhalika namuona Firaun. Mimi ni pamoja nanyi, asma'u wa ara, na kusikia Musa na Harun, na msikia kadhalika Firaun.
Wa ara, na naona, kwa maana nakuona Musa na Harun, namuona kadhalika Firaun. Hali Firaun wala halali wala hapumui wala hasemi wala hafanyi vitimbi, vikawa vimepita vile anavyovifanya vikawezekana, ila kwa idhni yangu mimi. Kwa hiyo mimi ambaye nina mamlaka haya ndiye ninayewaambia nendeni kwa Firaun, wala msihofu, kwa kuwa nyinyi mko pamoja nami, au mimi niko pamoja nanyi. Asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Hii ni dalili yathibitisha ma'iyatullah, upamoja wa Allah, yu pamoja na waja wake.